Kiwango cha usafiri kimepanda sihaba, wananchi wakisafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine. Huku hayo yakijiri, wakuu wa usalama na usafiri walionya dhidi ya tabia mbovu za barabarani zinazodaiwa kuongeza maafa ya barabarani.
We have noted a high indiscipline on the roads, especially loss of control due to high speeds, lane indiscipline, overloading, and dangerous overtaking. This is an area that we will hope to reverse by usage of technology to ensure that those who are caught in this environment will work closely with the Inspector General and ensure enforcement actions are undertaken.
The police and the National Transport and Safety Authority, that is the NTSA, have been instructed to deal firmly with those found flouting traffic regulations. The National Police Service therefore calls upon members of the public to cooperate with the security officers and share information with the security agencies to ensure a secure and peaceful environment throughout the festive season.
Mkurugenzi wa mamlaka ya NTSA George Njao vilevile alisisitiza kufuatwa kwa kanuni za usalama barabarani zinazojumuisha mambo kadhaa. Kwanza, umilisi wa stakabadhi zinazotakikana kama vile leseni. Ya pili, utumiaji wa leseni za muda mfupi ambazo huenda zikakataliwa iwapo sheria za barabarani zitakiukwa. Ya tatu, iwapo gari la abiria litaendeshwa kwa kasi inayopita kiwango cha sheria, basi litazuiwa kuwa barabarani hadi pale litakaporuhusiwa tena. Takwimu zimeonyesha ongezeko la maafa ya barabarani kwa asilimia 13.4 tangu Disemba mwaka jana. Ni mpango wa serikali ya kwamba katika msimu huu wa Krismasi ambapo watu wengi wanasafiri, ya kwamba hakutakuwa na maafa zaidi katika barabara na kila mmoja ataweza kuhifadhi maisha yake kupitia tahadhari ambayo inatakikana barabarani. Nikiripotia TV47, mimi ni Zipporah Syokau, Nairobi.
Shukran Zipporah kwa taarifa hiyo. Mbali na hayo, licha ya Gideon Murage mwenye umri wa miaka 16 kusomea katika shule ya kutwa ya UG mjini Eldoret, aliweza kutia bidii masomoni na mwishowe kupata alama ya AAC ya pointi 74. Calvin Chitwa ametembelea mwanafunzi huyo nyumbani kwao katika kitongoji duni cha Langas na kutuandalia taarifa ifuatayo kutoka mji wa Eldoret.
Kando na umri wake mdogo, alivumilia mwendo mrefu kutembea umbali wa kilomita 6 kutoka kitongoji cha Langas kwenda shuleni. Tulimkuta katika eneo ambalo aliraukia kibarua asubuhi, na tulipowasili nyumbani kwao, wazazi na majirani walifika kusherehekea matokeo yake bora ambayo hayajashuhudiwa katika mtaa huu kwa muda mrefu.
Primary had 368 marks and then to Uasin Gishu High School only the best, and I was 13 years of age, and I continued working hard and keeping my trust in God, and I had support from my parents, teachers, and also my fellow students, and in the end I managed an A minus of 74 points.
Gideon anasema anatumainia kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi.
Aspiring to join the University of Nairobi to pursue civil engineering.
Mamake Virginia Murage na babake Michael Murage walisema hawakuweza kumpeleka kujiunga na shule ya upili ya Muhuhu iliyoko Kiambu kwa sababu alimaliza darasa la 8 akiwa na umri mdogo.
Alipofanya darasa la 8 alipata 368 marks na akaitwa shule ya upili ya Muhuhu High iliyoko upande wa Kiambu. Venye niliangalia nikaona kijana yangu alikuwa mdogo, alikuwa na miaka 13, na kweli kwa huo umbali na kwa nguvu zangu nikaona singeweza kumpeleka pande hiyo.
Kijana huyu alipita na 368 na akaitwa shule ya Muhoho, lakini alikaa chini akasema hata UG ni shule anaweza somea na perform vizuri.
Gideon ni miongoni mwa watahiniwa waliomaliza kidato cha 4 wakiwa na umri mdogo na ni kielelezo kwa wengine katika mtaa huu. Kwa sasa Richard Karogo ako na umri wa miaka 16 na licha ya umri huo mdogo ameweza kujikakamua na kufanya vyema. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Mbali na hayo, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amepigiwa kura ya kutokuwa na imani katika kikao cha leo katika bunge la kaunti ya Kiambu. Gavana Waititu alikuwa ameshtakiwa na ufisadi na utumizi mbaya wa ofisi katika kesi ya ubadhirifu wa milioni 588 kama anavyoarifu mwenzangu Fiona Kenga.
Members, Section 33(2) of the County Governments Act 2012 states 33A, a member of the County Assembly may, by notice to the Speaker, supported by at least a third of all members, move a motion for the removal of the governor under Article 181 of the Constitution. 2, if a motion under subsection 1 is supported by at least two-thirds of all the members of the County Assembly. Honourable members, the total membership of this assembly is 92 members, and the two-thirds of 92 is equals to 62 members. Therefore, this motion, having been supported by 63 votes, has met the threshold stated in the law, and therefore the motion has passed.
Jumla ya wawakilishi wadi 63 walipiga kura ya kutokuwa na imani na uongozi wa gavana Waititu, wakiunga hoja hiyo ya kumng'atua mamlakani, huku mmoja tu akipiga kura ya kutounga hoja hiyo iliyowasilishwa na mwakilishi wadi wa Ndenderu Solomon Kinuthia.
Tuliahidi watu ya kwamba tutawapatia siku kuu ya mapema. Tumetimiza hiyo ahadi. Lakini sisi kile kitu ambacho tunapigana nayo ni ufisadi, ubadhirifu wa pesa na kutumia mamlaka vibaya. Na hivyo ndivyo tumefanya siku ya leo kwa kumtimua Gavana Waititu. Sasa kazi yetu imemalizika, umeona hata tumefunga. Tumeenda katika likizo. Sasa ile kazi speaker ataandikia Senate, Senate nayo iende iangalie nayo ifanye uamuzi wake.
Senate, nyinyi ni kama MCAs ambao muko nyumba ambayo iko juu yetu. Tunataka kuwaambia sisi kama watu wa Kiambu County Assembly tumefanya kazi yetu, tumefanya uchunguzi, tumemaliza, tumepiga kura zetu na tumeweza kutoa Waititu kwa kiti. Msiitikie kupokea hongo za Waititu. Msiitikie kupokea hongo na kuambiwa mtapewa kitu na Waititu ndio msimtoe. Fanyeni kazi yenu na mjue tunawaangalia sana watu wa Senate, kwa sababu tunajua wengine wao wamekuwa mkienda kotini kwenda kutetea magavana wezi, na nyinyi ni maseneta kama hamjui kazi yenu.
Haya yanajiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kufichua kuwa mashahidi 68 watasimama kizimbani kutoa ushahidi wao dhidi ya Waititu, mke wake Susan Wangari na watu wengine wanane kuhusiana na ubadhirifu na kupotea kwa shilingi milioni 588. Mswada huo unatarajiwa kuwasilishwa katika bunge la Seneti ili kujadiliwa. Gavana Waititu ni gavana wa pili kupigiwa kura ya kutokuwa na imani baada ya mwenzake gavana wa Taita Taveta Granton Samboja, ila tu bunge la Seneti liliweza kumwokoa dhidi ya kung'atuliwa mamlakani. Endapo hoja hiyo itapitishwa kwenye Seneti, basi naibu gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro atachukua uongozi wa ugavana wa kaunti hiyo kwa muda wa uongozi uliosalia hadi uchaguzi ujao. Fiona Kenga, TV47.
Kwingineko, mtazamaji, viongozi wanawake mbalimbali wamesisitiza kuhusu usawa katika uongozi na kuongeza kuwa wadhifa wa spika wa bunge la kaunti na lile la seneti kupewa wanawake. Zablon Macharia basi aliweza kufanya kikao na kina mama hawa na kutuarifu zaidi.
Wanawake hao walio kwenye uongozi wamezungumzia baadhi ya mambo yanayowasibu kwenye juhudi zao za kuingia uongozini. Kulingana na matokeo ya sensa ya mwaka 2019 yalionyesha kuwa idadi ya wanawake ilikuwa asilimia 55, wanawake hawa wakitaka makubaliano yao yatekelezwe, ikizingatiwa kuwa ni siku chache tu baada ya ripoti ya BBI kutolewa. Mapendekezo ya wanawake hawa ni mgao wa serikali za kaunti uongezwe kutoka asilimia 15 hadi kati ya asilimia 30 na asilimia 50, kuimarisha sekta ya afya na kuunda tume maalum ya kushughulikia malipo ya wagonjwa, kutekeleza marekebisho ya mfumo wa uchaguzi ili kuzuia vita ambavyo hushuhudiwa baada ya uchaguzi. Wanawake wapewa wadhifa wa spika wa bunge la kitaifa na la seneti.
Aliyekuwa mbunge na waziri Martha Karua amesema kuwa ingawaje ripoti ya BBI ni nzuri, lakini la muhimu zaidi ni kutekeleza sheria ambazo zipo kwenye katiba ya leo, akidai kuwa haungi mkono kuongezwa kwa wadhifa wa waziri mkuu.
Implement the constitution, implement the law. Once we do that, then we will ask each other whether there is something else we need. Nothing is so sacred more than the citizens that it cannot be touched. But is it time to touch it? Because if we are not implementing what we have, what guarantees you that if we amend, the amendment will be given the light of the day?
Kwa upande mwingine, kulingana na mwenyekiti wa chama cha Jubilee Raphael Tuju, iwapo wanawake wanataka kushirikishwa katika uongozi, lazima wang'ang'ane kujitafutia viti vya uongozi.
I do believe that this BBI presents as another opportunity for women to be able to fight for 50-50. And I'm saying this advisedly because even in any negotiated position, if you want 30%, you fight for 50%. Then maybe you'll get 45%. Then we will be making the progress that we need to make.
Himizo la viongozi wengi ni kuwa mazingira safi ya ushindani iwekwe ili wanawake waweze kuingia uongozini pasi na dhana kuwa hawawezi ongoza. Zablon Macharia, TV47, Nairobi.
Sasa mtazamaji, tukisonga mbele, siku moja tu baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kutangaza matokeo ya kidato cha nne, huku baadhi ya shule na wanafunzi waliofanya vyema wakizidi kushangilia kwa furaha ya matokeo bora kwenye mtihani huo, kwa mwanafunzi wa shule ya Alliance kwake bado ni mshangao, akiwa bado hajaamini kipi kimefanyika kwenye matokeo hayo ambayo yamekuwa chungu kwake.
Expecting an A in my results so that I can pursue medicine in university and later on pursue surgery. So seeing a B plus was unexpected. It was not the best result for me.
Valina Gumbo aliyemaliza kidato cha nne mwaka huu anaeleza kilichomshangaza zaidi baada ya matokeo haya, licha ya kupata alama ya B kuongeza, huku somo la historia halikuwekwa kwenye matokeo yake.
They were okay, my parents were a bit disturbed, but they were okay with it. But now the problem is that no matter which course I want to pursue, I must have a humanity. And as per my results, I don't have a humanity, seeing as to history was the only humanity I did. So I cannot pursue any course as of now.
Huku mzazi wake Naima Tola anaombi kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu kuangalia upya matokeo ya mtoto wake, kwani aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari.
Na sijasema kwamba B plus ni mbaya. B plus ni nzuri vile vile, lakini somo lake liwekwe ili apate kufanya zile course ambazo alikuwa anataka kufanya. Juu kila cluster lazima humanity iwe. Na sasa yeye ni humanity gani ambayo atawekewa? Na najua mambo haya yakiendelea hivi, huenda slips zikaprintiwa na iwe haliwezi sahihishwa tena. Na mimi ni mdogo, ni nani mimi, nitaenda wapi ni ili mtoto wangu apate haki? Kwa hivyo naomba leo, ikiwa bado hizi majibu bado ziko moto moto kwa idara ya elimu na hata kwa watoto, irekebishe ikiwa moto moto.
Vilevile Valina alimwomba waziri wa elimu kumtendea haki katika matokeo yake ili apate matokeo sahihi kama yale ya wenzake 396 waliofanya mtihani huo katika shule ya Alliance.
Maybe I am just but among the students who are a victim to discrepancies in the results, but my kind appeal to the Cabinet Secretary Education, Professor Magoha, is that they may correct whatever has happened and they may serve justice to me, because whatever I was aiming to get is not whatever I have received, and it will certainly affect my score, and it has certainly affected my score and my further education. So my appeal to Magoha is that if there is anything they can do to correct the systems, and if it can be done soon enough so that we may know whatever happened, and yeah, so that we may know the way forward.
Nikiarifia TV47 kutoka kaunti ya Mombasa, mie ni Mohamed Atib Abdallah.
So dakta kabisa mtazamaji, dakika ni 14 baada ya saa 1 usiku. Huu ni Upeo wa TV47 awamu ya kwanza tunaitamatishia hapo. Tunakwenda kwenye mapumziko, tukirejea tunazo taarifa zaidi.
Kwa hivyo tulikuwa tulichukua ile jukumu na kuangalia ni pali ni wapi kwa katiba tunaweza tukabadilisha ili tuweze kuhakikisha kwamba mwenye amechukua na nambari 2 nambari 3 katika presidential elections amepatiwa nafasi.
Isitoshe, Kioni anaeleza kuwa kuna baadhi ya vipengee katika ripoti ya BBI ambavyo vinaweza kubadilishwa tu kupitia bunge, japo anasisitiza kuwa uamuzi wa mwisho kuhusu ripoti hii unasalia miongoni mwa Wakenya.
Wakenya wenyewe ukiwauliza viongozi wangewataka wa aina gani, watakuambia vizuri. Wangetaka serikali iendeshwe na njia gani, wataambiwa. Lakini saa zingine tunapokuja kuiweka kwa sheria, basi tunapindua kidogo kulingana na ni nani anaandika na ungetaka kuhakikisha nani hajaumia. Kwa hivyo jambo kama ni referendum ama sio referendum, mimi naona ya kwamba huenda ikawa, hata ingawa mimi nilikuwa nafikiria tuifanye kama wanabunge, lakini naona kama huenda ikawa itatufaa zaidi kama Wakenya, kama sisi wote tutachangia kwa ile sheria.
Nikiripotia TV47, jina langu Elizabeth Mutuku.
Mbali na hayo, mtazamaji, vijana wawili wanauguza majeraha ya panga katika kaunti ya Kiambu, eneo la Thika. Hii ni baada ya mzozo wa shamba kutokea. Mwenzangu Samuel G Wainaina ametuandalia taarifa hiyo.
Kennedy Kang'ethe na Bambu Thuku walikumbana na mkasa huu wakiwa kwao nyumbani majira ya asubuhi. Kulingana na wenyeji wa kijiji hiki, jamaa anayedaiwa kuwashambulia anajulikana kama Mburu wa Kamande au kwa jina jingine Mbutheri. Jamaa huyu anakisiwa kumkatakata baba ya mdogo majuma matatu yaliyopita, ikidaiwa kuwa chanzo kikuu ni mvutano wa shamba.
Sisi tumetokea leo kwa sababu ya hiyo Butheri, kwa sababu kwa hiyo nini yetu, nchi yetu, kijiji hiyo ya Rugaita hatukai na nini na furaha tu, amani hatuna. Na Butheri sio ya kwanza, hiyo mwenye alikatakata ya kwanza ana jicho moja, ni aliduka.
Wenyeji waliwalaumu machifu pamoja na polisi kwa utepetevu na kukosa kumchukulia hatua mshukiwa, wakisema kuwa Mburu wa Kamande anajulikana sana kwa vitendo vyake na baada ya kutiwa mbaroni huwa wanamwachilia.
Jana jioni huyo kijana alikuja na mapanga akaingia kwa nyumba na akakata wa vijana wawili, pelekwa hospitali Thika, wakakatoa huko, wakaambiwa wapelekwe Kenyatta. Ako hali mbaya sasa. Hii familia inakuaga na wamama wawili na ile boma moja inasukuma hii boma ingine juu hiyo kijana ni mmoja, waue wote wabaki na samba.
Maandamano ni tuna machungu sana kwa sababu ya hiyo anaitwa Mbutheri. Wacheni kucheka. Tuna machungu na ndio tumekutana hapa kwa sababu ya Mbutheri na hiyo machifu yetu. Sasa watatuua kama mbuzi na hatuwezi nyamaza. Tumetokea barabara kwa sababu ya hii maneno. Hajashikwa, anasururanga huku, tunasikianga anasururanga huku.
Mambo yule mtu amekuwa incitement ya hii mambo ya vita hii yote, na ikawa iko na total insecurity, ni chifu mwenyewe na askari wa hapa. Umesikia watu wamewakataa, manake if they were normal they could have taken action before, lakini sasa wamekuja kuchukua already watoto, hatujui kama watarudi hai ama Mungu atawasaidia wapone.
Tumekasirika kabisa kabisa kabisa. Hapa sioni mtu anacheka. Kuku awe anachinja kila siku, lakini sio damu ya mtu, si ndio wenzangu? Tumekasirika wanasiri, eh? Tumekasirika kabisa. Na vile kikao tukimsika, sijui ingekuwa kesi gani, sijui ingekuwa aje. Kama hajashikwa, tutaendelea bado na kumtafuta hadi mpaka sisi wenyewe tumshike.
Wanakijiji wenye ghadhabu waliapa kumtafuta Mburu wa Kamande, wakisema kuwa machifu na maafisa wa polisi hawafanyi lolote. Nikiripotia TV47, jina langu ni Samuel J. Wainaina.
So Dr. Samuel G. Wainaina, tukitoka katika kaunti ya Kiambu tuelekee hadi kaunti ya Bungoma, huku shule mbalimbali zikisherehekea matokeo bora humu nchini. Jumla ya wanafunzi 9 kwenye shule ya wavulana ya Bungoma High School wamekosa kupata matokeo kutokana na udanganyifu walioshiriki.
Akizungumzia afisini mwake, mwalimu mkuu wa shule ya upili Godfrey Awori amearifu kuwa 9 hao walinaswa wakati wa mtihani huo wa kitaifa na kutaja kuwa msururu wa utovu wa nidhamu awali kwenye shule hiyo ulichangia pakubwa kwa wanafunzi hao kukosa matokeo, huku akiwapongeza zaidi ya wanafunzi 114 kati ya 346 ambao wamefua dafu kujiunga na vyuo vikuu mwaka ujao.
Na wale ambao hawajapata matokeo kwa sababu walijaribu kuingiza makaratasi kwa chumba cha mtihani. Na I think that denial of the result of these boys is a good move for this school, because now it's going to make all of us realize that we all need to invest in our discipline. We all need to invest in our hard work.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Cardinal Otunga Imelda Oyombe amedokeza kuwa anajivunia kuwa zaidi ya wasichana 130 watajiunga na vyuo vikuu na kuwapongeza walimu kwa ushirikiano na jitihada ya wanafunzi waliokalia mtihani huo, huku akitaja kuwa licha ya wanafunzi wawili kukumbwa na matatizo kadhaa bado waliandikisha matokeo bora.
As a school, we have received our 2019 KCSE result with a lot of joy. We are very proud of those candidates. They worked tirelessly, and with all the challenges of the year, we didn't expect the girls even to maintain the school standard. We have 130 girls qualifying to go to the university with C plus and above out of 196. We are very, very grateful for your
Katika shule ya Kutu ya Omalo ya Kijana mjini Kanduyi, mwalimu mkuu Kennedy Waliaula anasema kwamba matokeo yake mwaka huu yameimarika licha ya kukumbwa na changamoto si haba.
Matokeo tunaona kwamba yameimarika kiasi kuliko miaka iliyopita. Hizo alama ambazo wamepata si ziwavunje moyo. Kuna vyuo mbalimbali ambavyo serikali imejenga ama imebuni kusaidia kila mtu.
Na katika shule ya wavulana ya Kibabii eneo bunge la Kanduyi imeandikisha matokeo bora zaidi kulingana na mwalimu mkuu Nicodemus Ogeto ambaye amekariri kuwa zaidi ya wanafunzi 210 watajiunga na vyuo vikuu, huku akitaja kuwa ushindi huo ulitokana na bidii na ukakamavu wa watahiniwa.
And in total we are taking 210 students to the university. That is C plus and above. The number of students going to the university increased. Last year we had 190. So there was a positive improvement.
Kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mimi ni Wanje Sostin.
Safi, shukran sana Wanji Jose Sosi kutoka kaunti ya Bungoma. Mbali na hayo, katika ulingo wa kisiasa, shirika la vyama vya kisiasa humu nchini almaarufu Center for Multiparty Democracy limependekeza kuwepo kwa mabadiliko katika katiba yetu ili kufanikisha uongozi bora. Aidha, shirika hilo limesema kuwa maridhiano baina ya kinara wa chama cha ODM Bwana Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta yamefanikisha lengo hilo. Paul Kirobi ameweza kuangazia suala hilo na kutuarifu zaidi.
Maridhiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa upinzani ulisemekana kupunguza joto la kisiasa ambalo lilikuwa limechukua mkondo mwingine, lakini kwa upande mwingine uliweka vyama vya kisiasa katika majaribio. Mbunge mteule na naibu mwenyekiti katika Wizara ya Mawasiliano Abshiro Soka, katika kikao na wanahabari, amesema kuwa maridhiano hayo yalifanikisha lengo kuu.
It has given us, in fact, really an opportunity then as political parties to strengthen ourselves, to dialogue and look at whatever else we need to do to improve ourselves, and by improving ourselves, we're improving our country. So we think it's an opportunity for self-strengthening.
Kauli hiyo ni kinyume na kile mchanganuzi wa masuala ya siasa David Oyola ambaye anasema kuwa lengo kuu la vyama hivi ni kuhakikisha kuna uongozi wenye manufaa zaidi, ile maridhiano hayo yaliyeyusha nguvu ya vyama vya kisiasa.
Their party leaders who are the presidential candidates came together It weakened the independent voices that are within the parties. Jubilee seemed to be having some different opinion in within itself because there's a succession of 2022 and ODM does not have those kind of infighting. But the truth of the matter is that when the handshake came, it weakened the power of political parties. One, that when one takes over government, it executes its policies that it promised the people, do the development that it promised. Then the one that does not get to power is supposed to check the executive and the executive on excesses and also the lesses that is supposed to do.
Aidha, mchanganuzi huyo amesema kuwa vyama hivi vimekuwa vya wanasiasa kujijenga.
Political parties in Kenya are personality based, in that the person that is a party leader for political party is a party by his own, in his own self. And therefore, when a party leader makes a political decision, then the political party seem to be have made the same decision. For example, in Kenya, Jubilee is Uhuru Kenyatta, and Uhuru Kenyatta is Jubilee.
The BBI Task Force report. Makofi.
Safari hii ya kuleta maridhiano ilinuia kumaliza janga la ufisadi nchini ambalo kwa sasa shirika hilo la vyama vya kisiasa linapuliza kipenga na kuwataka washikadau mbalimbali kuhusika ili kulimaliza janga hilo.
His fight against corruption, we also acknowledge and support the current synergy and focus exhibited by the relevant government agencies in dealing with this vice.
Kulingana na shirika hilo la CMD, katiba ya mwaka 2010 ilikuwa kama kioo ambacho ingetoa nafasi kwa Wakenya kudadisi ni sehemu zipi zinahitaji mabadiliko. Hali kadhalika, shirika hilo linapendekeza kuwa na mabadiliko kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2022.
Some things that are low-hanging fruits, and we're saying let's do that, especially for political parties, so that then we can use that to organize ourselves and to then be part of the solutions. The current law on funding of political parties is discriminatory and in fact unconstitutional. We therefore would like the political parties' funding mechanisms and laws reformed. We urge Parliament to give serious consideration to amend Section 25 of the Political Parties Act 2011 to provide for funding of political parties across the board.
Kwa upande mwingine, kuzaliwa kwa jopo la uwiano BBI ungali unazua mjadala mzito. Shirika la vyama vya kisiasa humu nchini imependekeza jopo la uwiano BBI iweze kutoa ripoti ambayo itawezesha Wakenya kuweza kuielewa kwa njia rahisi. Aidha, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa David Oyola amependekeza Wakenya waweze kujitokeza kwa wingi na kuielewa ripoti ya BBI kabla haijapitishwa, kwani huenda ikawa ni janga katika taifa la Kenya. Paul Kirobi, Runinga ya TV47, Nairobi.
Kijana asiye na jina la Kiswahili lakini Mswahili halisi anafahamika kama Paul Kirobi. Mtazamaji, dakika ni 33 zimekatika baada ya saa 1 usiku. Huu ni upeo wa TV47, kumaanisha kwamba tumemega awamu ya pili. Tuende kwenye mapumziko. Mimi na mwenzangu Faith Cheptile, tukirejea tunayo makala maalum. Zidi kutazama runinga ya TV47, usiende mbali.
SKFM. Ya, huwa tukimwita hivyo kwa vile amegundua, lakini mbeleni alikuwa akitusumbua kwa sababu alianza kama yeye ni mchanga. Kama ningekuta tu redio imeharibika, ni viboko ningejua ni yeye. Sasa tu ni ile kumwombea Mola, Mola amsaidie ndio avume.
Mimi majina yangu naitwa Mili Wangui. Mimi ni jirani wa Kamau, tunakaa karibu tu na yeye na tunaona yeye ni mtoto mzuri, na hata redio tunasikia hiyo yake. Niko na mahali mimi nakaa hapa nje, nasikia Kamau akizungumza na akanisalamia huko na nikafurahi sana.
Mi lengo langu to become a radio engineer, also maybe a radio presenter ama TV presenter naweza penda kuwa. Then mtu anapenda kunisaidia ile simu, hata akinisaidia anasaidia hadi community. Juu nasikia kama hivi ni vijana kuja pia kelele hapa. Si hata tu niseme ni kelele, lakini wanakuja tu wanashinda hapa ndani mchana mzima, but siwalipi, but ni ile najaribu instead na nachukua time yao instead waende kwa doing drugs nini videos. Mimi kwa vijana wenye wananiangalia kwa TV naambia tu waache tu mihadarati, kama vile Simple Boy alisema vijana waache mihadarati na instead wanaweza come up with new things ambazo zinaweza help.
Naam, akili ni nywele na zake Samuel zimemwonyesha kufumbua stesheni ya redio ambayo inajulikana kwa jina SKFM na kwa sasa inashika katika mita bendi ya 94.5, kilomita 1 kutoka kwa boma lao. Na hivi anaelezea kwamba licha ya changamoto zake ambazo anakumbana nazo bado anazidi kusonga mbele. Nikiripotia runinga TV47 kutoka Karunga, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Chichi Josephine.
Shukran sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtaala huu mpya unafahamika kama Competency Based Curriculum, ni mtaala ambao utamfaa sana kijana huyo, manake ubunifu wake unaonyesha ni nini ambacho anacho kuhusiana na ubunifu na kusaidia sekta hii ya wanahabari kukua zaidi. Tuzidi kusonga mbele na shirika la Microsoft limezindua programu ya kukusanya data kupitia sayansi kwenye chuo kikuu cha Mount Kenya University ambayo itarahisisha nafasi za ajira kwa wanafunzi wanaosomea mawasiliano na teknolojia.
It's about building a data science talent pipeline in Africa. It's a regional program that we are implementing as Microsoft partners, and I'm very happy that Mount Kenya University saw the opportunity and moved with speed to harness that opportunity. So I can say that Mount Kenya University, again, is the first university in Africa to sign an agreement with Microsoft. That in itself is something very, very commendable. You are the first university in Africa to sign an education transformation agreement with Microsoft.
How would the ICT people help the world to digitalize themselves and use the concept of data science in improving the economy? And therefore, you people, you have a whole broad opportunity in your hands. Kindly make use of it.
Safi mtazamaji, kwingineko, siku moja tu baada ya mtihani wa kitaifa wa KCSE kutangazwa, maswali yameibuka kuhusu baadhi ya shule za kitaifa ambazo mwaka huu hazikuorodheshwa miongoni mwa shule bora nchini licha ya kurekodi matokeo bora ya kuridhisha katika miaka ya hapo awali. Je, tatizo li wapi? Andrin Kilemi hana majibu ya hayo.
I particularly wish to mention English, Kiswahili, chemistry, biology, and physics as some of the critical subjects where performance significantly increased this year.
Ni matamshi ya Waziri wa Elimu Profesa George Magoha hapo jana wakati akitangaza rasmi matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE ambayo yalidhihirisha rasmi kuwa wanafunzi mwaka huu walifanya bora zaidi ikilinganishwa na mwaka jana. Baadhi ya shule ambazo ziliibuka kidedea kwenye mtihani mwaka huu ni pamoja na shule ya wasichana ya Kenya High ambayo ilizoa alama 76 za A, ikifuatiwa kwa karibu na shule ya wavulana ya Kapsabet iliyozoa alama 49 za A, huku shule ya wavulana ya Alliance ikichukua nafasi ya tatu, Moi Kabarak nafasi ya nne, nayo Alliance Girls ikichukua nafasi ya tano. Aidha, Swali moja ambalo liliibuka baada ya matangazo kukamilika ni kuhusiana na baadhi ya shule za kitaifa ambazo mwaka huu hazikuweza kuingia kwenye orodha ya shule 10 bora licha ya kurekodi matokeo ya kuridhisha katika miaka ya hapo awali. Mfano, shule ya wavulana ya Starehe, shule ya wasichana ya Pangani, shule ya wavulana ya Lenana pamoja na shule ya wavulana ya Mang'u ambayo iliibuka nambari 9 kinyume na ilivyotarajiwa.
Hizi shule zenye zimekuwa zikifanya vizuri katika mtihani wa kitaifa zinaweza kuwa tu zinafanya vile zilikuwa zinafanya, lakini shule zingine zimeweza kuibuka na zikaimarisha matokeo kuwaliko na wakapitwa. Huo ni mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa pili, kuna changamoto nyingi ambayo imetokana na hizi shule maybe performance yao kurudi chini. Unaweza pata ya kwamba kulingana na policy ya government kuna what we call 100% transition. Unapata kwamba hizi shule zimepewa wanafunzi wengi kuliko facilities vile zinaweza accommodate.
Juhudi zetu za kutembelea baadhi ya shule hizo ziliambulia patupu, kwani kila shule tuliyofika tulilazimika kurejea bila majibu. Na papo hapo tukalazimika kuzungumza na wananchi ambao pia ni wazazi ili tu kupata hisia zao kuhusiana na swala zima la matokeo ya mitihani mwaka huu.
Bwana Matiang'i alifanya kazi mzuri sana. Waliwekewa mkazo, hawakupata hiyo nafasi ya kuweza kuiba mitihani. Juu sasa unajua sasa ilikuwa jukumu ya mtoto mwenyewe kujitahidi ndio apase kufanya afanye ipasavyo ndio aweze kupita. Lakini saa hii hakuwa nafasi ya kuiba.
Wafula Hayota ambaye ni mwalimu na vilevile mwandishi ametaja jamii kutilia maanani maslahi ya mtoto wa kike na kumsahau mtoto wa kiume kama chanzo cha matokeo duni katika mitihani ya kitaifa.
Hatuwezi sema mtoto wa kiume amekuwa nyuma kabisa katika huu mtihani wa kidato cha nne, kwa sababu tuliona wa kwanza mwenye aliibuka wa kwanza alikuwa wa kiume. Lakini kuna changamoto ambazo zipo katika mtoto wa kiume. Nafikiri ni pressure ya kijamii, msukumo wa kirika, wanarika.
Ni kitendawili ambacho hatujui ni nani haswa atakitegua, kwani kadri miaka inavyosonga baadhi ya shule hizi zinazidi kudorora kimasomo. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.
Shukran sana Andrine Kilemi kwa taarifa hiyo. 47 dakika zimekatika baada ya saa 1 usiku. Huu ni Upeo wa TV47. Tuende kwenye mapumziko, tukirejea tunazo taarifa za spoti.
Nipe mkate.
Mkate gani?
Yaani hata usikizangi news ujue mambo economy ni mbaya, lazima ujue kusurvive na economy.
Nitajuaje ni gani unataka kama hutaniambia?
Patie selector.
Selector na economy zinaingiliana wapi?
Unajua watu wamefunga shule. Disemba wageni wanakuja.
Okay.
Na unaniuliza inaingiliana wapi? Leta hiyo selector nikuonyeshe. Hiyo mikate mingine iko na slices. Lakini selector iko na mingi kuliko hiyo Baba shika zako.
ingine. Thank you very much.
Sawa. Si ndio? Hizo ni zako 10.
Ndio.
10 zangu niende nazo.
Haina nini 50 pesa ya mkate.
Ah, si umebaki na mkate.
Mkate ni Selector. Tosha.
Jamaa, kwa nini tunazoeana hivi?
So dakta kabisa mtazamaji Upeo wa TV47, tuko kwenye kipindi cha Lala Salama. Sasa hivi tudunde viwanjani. Mkufunzi mkuu wa klabu ya wanaume mchezo wa handball NCPB anaazimia kutetea ubingwa wa ligi msimu huu licha ya kushikilia nafasi ya tatu ligi inapoingia kwenye mapumziko. Huyu hapa Jason Sagini na taarifa zaidi.
NCPB walifaa kuwakilisha taifa kwenye mashindano ya vilabu vya mchezo wa handboli kanda ya Afrika Mashariki na Kati mapema mwezi huu jijini Kigali, Rwanda, ila wakakosa kushiriki fainali hizo kwa ukosefu wa fedha. Hata hivyo, mkufunzi mkuu wa klabu hicho Edna Kasandi ni mwenye imani kwamba suala hilo halitazuia lolote katika mipango klabuni humo.
No, it's not going to hinder anything. If anything, we are really, really training hard because so far we've not lost any match. We are number 3 in the table because of the few matches we've played, because number 1 and 2 have played more matches than us. And number 1, they have stretch, which is Strathmore, they lost one match. We've not lost any match during the league. And at the moment, we are the league champions. So we are going to defend it, and I believe we are going to retain the trophy.
Kwa sasa ligi ya handball imeingia mapumzikoni huku NCPB ikishikilia nafasi ya tatu kwa alama 22 zikiwa ni alama 2 nyuma ya viongozi Strathmore ambao wanaongoza kwa tofauti wa mabao mbele ya nafasi ya pili Black Mamba baada ya kucheza mechi 13 na 12 mtawalia. Rangers ni ya 4 kwa alama 18 huku Buccaneers ikifunga tano bora kwa alama 17. Katika jedwali hilo, Kaluluini inavuta mkia bila alama yoyote baada ya mechi 8 sawa na Makueni Bees ambayo haijacheza mechi yoyote. Gunners inafunga tatu bora kutoka chini ya jedwali kwa alama 2 baada ya mechi 10. Ligi hiyo itarejea tarehe 11 mwezi wa Januari mwaka 2020. Jason Sagini, TV47 Michezo.
Hatimaye mtazamaji wa mabingwa watetezi wa ligi ya mpira wa vikapu wanawake Equity Hawks wapo uwanjani dhidi ya KPA kwenye mechi ya nne ya kuwania taji la ligi ya vikapu humu nchini, mechi inayochezwa kwenye uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Equity waliwashinda KPA vikapu 54-51 kwenye mechi ya tatu siku ya Jumatano na kuimarisha matumaini ya kutoa ubingwa wa msimu huu. Safi mtazamaji, shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama Upeo wa TV47 makala ya saa 3, nikiwa nikiangazia taarifa zenu na jumbe zenu kwenye 22047 zipo tu nyingi. Alafu kwenye mtandao wa Twitter namuona Emmanuel Simiyu anasema anatazama kutoka maeneo ya Kihoto, eneo la Naivasha. Anasema taarifa yake Gavana Waititu ni taarifa ambayo inafurahisha sana. Kwenye mtandao wa Facebook kauli zenu ni nyingi tu sana, nitakuwa naziweka hewani hapo baadaye. Namuona kina Royal Prince wanasema wanatazama, ni wengi tu. Peter Kamanda anasema nimsalimie mwenzangu huyu anafahamika kama Faith Cheptile. Lakini ndivyo hivyo mtazamaji, wakati mwingine tutapatana Mola akiridhia.
Some people in the communities are very aware of the children with special needs, but some are still in denial of the fact that they even have special children. My name is Damaris Sombe. I work here at St. Maura Special School as the head teacher. We work with any child with condition, children with mental challenges.